E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado kwa Aaliyah. Kwambia leo mimi bwana niko huku kwa Aaliyah kidogo na pita pita na nini. Na watu wanamwambia Aaliyah hapa, wale mashabiki wa Mange Kimambi wale wamekuja hapa kwa Aaliyah na kuanza kuzungumza vitu mbalimbali ambavyo Mange alizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba anatoka kimapenzi na Zuchu pamoja na Aaliyah, wote wawili na wote wanafahamiana, lakini Mama Dangote anampenda Aaliyah na sio Zuchu. Ila kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema Diamond anawapenda wote, Aaliyah na Zuchu, lakini chaguo la mama mzazi ni Aaliyah. Sasa watu hapa wamekuja na kuanza kumsifia Aaliyah kwamba anajisikiaje, anajionaje, kwamba yeye ndo chaguo halali la mama mkwe na sio mwanadada Zuchu. Kama huyu hapa anasema kwamba wewe ndo ungefaa uwe mke ya Simba. Anasema Aaliyah, unajisikiaje wewe kuwa chaguo la mama mkwe? So huyu hapa anasema huyu ndo alifaa kuwa awe mke wa Simba. Na je, anajisikiaje yeye kuwa chaguo ndiyo chaguo la mama mkwe? Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba cha msingi ni upendo kwanza na Bwana. Achana na wamama, mashemeji, sijui wa nani, majomba, sijui nani. Pendwa na Bwana wako kwanza, hayo mengine atafuata. Yakasema kwamba ndio maana mnyama Simba anapenda kula vilivyonona. Huyu akaja akasema pia kwamba Aaliyah, wewe ndio mwanamke mrembo zaidi duniani kwa sasa. Wewe ni mtu muhimu sana na hata taifa linafahamu kabisa kwamba Aaliyah ni mtu muhimu. Haya bwana. Huyu akasema kwamba tunaomba, anasema tunaomba umhoji na Malkia Rose Muhando, malkia wa muziki. Okay. Huyu akasema pia kwamba umependeza sana. Huyu akasema kwamba unyama ni mwingi, kwa sababu kwamba baby, huyo dada ni mrembo sana, toto mzuri sana, yani kama vile huendagi chooni. Kwa sababu kwamba my favorite Aaliyah, kwa sababu kwamba the last slide, kwa sababu kwamba mrembo mwenyewe, kwa sababu kwamba huyu ndo waifu material sasa ya Diamond Platnumz in Bin Laden. Anasema ila mtoto wetu wa kike, kwamba ila mtoto wetu wa kike au wa kiume, kwamba anasema hivi mtoto wetu wa kike au wa kiume. By the way, mimba ya Diamond kwa Aaliyah ilitoka. Kwa sababu kwamba hakikisha Chibu atoki hapo tena, wala bibi wa Kizenji, kwamba hakikisha Chibu atoki hapo tena, yule bibi wa Kizenji mpaka akome. Huyu akaja akasema kwamba dada wa kazi, kwa sababu kwamba ila dada wa kazi, kwa sababu kwamba mdoli wa Kariakoo. Huyu akaja akasema kwamba dear Aaliyah, my favorite star, kwa sababu kwamba Aaliyah unyama ni mwingi, mtoto mzuri kweli kweli, sikupingi. Huyu akasema kwamba bibi bi mkubwa mke ya Diamond, kwa sababu kwamba tunaomba okay. Huyu akaja akasema kwamba you look so beautiful, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Diamond akuoe wewe kwa sababu unafaa sana. Huyu akaja akasema glory to God. Huyu akasema kwamba shununu ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mshununu wangu mashallah. Huyu akasema kwamba Simba ashahararisha, akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba mashallah wewe ni mdada mzuri sana, ndio maana Diamond ameshindwa kufanya chaguo. So hao wote unaweza kuwaona ni wale mashabiki wa kwake Mange Kimambi. So amekuja hapa kwa Aaliyah na kuanza kuzungumza. So anamwambia Diamond Platnumz ameshindwa kufanya chaguo. Huyu akasema kwamba da, kuna watu mlizaliwa bwana, kwa sababu kwamba katoto kazuri kama Nicki Minaj vile. Huyu akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za makopa na moto, kwa sababu kwamba we ni mzuri sana Aaliyah, kwa sababu kwamba you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah mchumba wangu. Huyu akasema kwamba anasemaje, peace ya chuga. Aaliyah, kwa sababu kwamba you are so cute. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema what a beautiful girl. Yakasema pia kwamba Mchina si Mchina, Mkorea si Mkorea, kumbe ni Mchuga. Yakasema kwamba fanya uolewe Aaliyah na Diamond. So watu wanamwambia Aaliyah fanya aolewe. By the way, mwenye maamuzi ya kuoa ni Simba.
Mwenye maamuzi ya kuoa ni Diamond na sio Aaliyah. Yakasema pia kwamba my favorite, kwa sababu kwamba halali ya Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema galbi ake ruhi, galbi ake ruhi. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba lioness, kwa sababu kwamba this girl is fire. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba ila wewe kiumbe, Aaliyah wewe ni mzuri sana, mashallah, Allah kulinda na husida na vijicho. Kwa sababu kwamba mashallah, binti mrembo kweli kweli, kazuri kwenyewe, mashallah, mzuri kweli kweli. Unaweza fikiria ni AI, yani wale artificial intelligence, manake wale wanani wale maroboti. Anasema kwamba huyu hapa anasema unaweza kufikiria ni AI, artificial intelligence. Huyu akasema pia kwamba cutie, kwa sababu kwamba we ni mrembo sana, kwa sababu kwamba beautiful, nategemea kuona picha kali. Anasema kwamba ya wewe na Zuchu. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele Zuchu na Aaliyah kupiga picha. Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba ai kazuri kenyewe my baby, kwa sababu kwamba anatafuta comment ya Dazu, kwa sababu kwamba wimbo hauendani na picha, kwa sababu kwamba Aaliyah mashallah, kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Huyu akasema pia kwamba na urembo uko kwenu. Huyu akasema kwamba Aaliyah marry me please. So huyu hapa. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah kwa kimoja za love. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema you are so cute my sister yangu Aaliyah.